Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Usiku wa jana tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2025 umekuwa ni usiku mzuri sana kwa msanii Juma Jux pamoja na mke wake kipenzi Priscilla, kwani mke wake amejifanikiwa kujifungua salama na wameweza kufanikiwa kupata mtoto wa kiume kama ambavyo namna ambavyo walipima ultrasound na ikaonesha wazi ni mtoto wa kiume. Basi ndivyo hivyo hivyo ilivyotokea. Mke wa Jux Priscilla ameweza kujifungua mtoto wa kiume na mtoto huyo basi Juma Jux amempatia jina la Rakim, na ukienda katika ukurasa wa Instagram unaweza kuona peji ya huyo mtoto. Basi tayari wamekwisha mfungulia mtoto wao peji na peji hiyo imeweza kupata followers wengi sana. Ni usiku mmoja tu tangu jana mtoto amezaliwa na kufunguliwa peji yake, ana followers 279. Unaweza kuona ni upendo wa namna gani huyu mtoto ameweza kuupata kwa namna ambavyo amepata mapokezi makubwa sana na kupokelewa hapa duniani. Basi ni namna ya tofauti na ya kipekee, na watu wengi sana wameshangazwa na namna ambavyo huyu mtoto amepata followers nyingi sana katika ukurasa wa Instagram. Watu mbalimbali wamejitokeza kumpongeza Jux pamoja na Priscilla, haswa haswa ukiangalia rafiki kipenzi wa Jux ambaye ni msanii Diamond Platnumz, basi na yeye ameweza kutoa pongezi zake za dhati kwa namna ambavyo Juma Jux alikuwa anatamani sana kuitwa baba. Basi ni kitu ambacho Priscilla ameweza kumtimizia, na tunaweza kusema kwa sasa hivi Juma Jux unaweza kumuita Baba Rakim. Ni jina zuri sana ambalo wamemchagulia mtoto wao. Ni jina zuri ukiangalia katika dini ya Kiislamu, basi hilo jina linaingia. Ukiangalia katika dini ya Kikristo, jina hilo linaingia pote pote. Ni jina fulani hivi ambalo limekaa katikati, kwa sababu ukiangalia Priscilla ni Mkristo, lakini Jux yeye ni dini ya Kiislamu. Sasa wameamua kumuita mtoto Rakim, jina ambalo linaweza kutumika katika dini zote. Sasa baada tu ya mke wa Jux kujifungua, watu wengi sana wameshangaa kwamba mbona kama tumbo lake lilikuwa dogo, mbona imekuwa ni ghafla sana. Tukianza kufuatilia matukio taratibu taratibu unaweza ukashangaa. Ukiangalia hiyo picha hapo ambayo inaonekana hapa katika skrini yangu ni picha ambayo ilikuwa ni harusi ya Jux ambayo alifunga tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2025. Na ukiangalia huyu mke wake alikuwa hana tumbo kabisa, yani tumbo lake lilikuwa ni flat tu. Sasa watu wengi wanajiuliza inawezekana vipi mwezi wa 5 mtu tumbo lake lilikuwa flat, hana ujauzito wowote, lakini mwezi wa 8 amejifungua. Imepita tu miezi mitatu hapo. Na tunaweza kusema sio mitatu, ni miwili, kwa sababu ukiangalia wa 6 na wa 7, wa 8 mtu akajifungua, kwa sababu tarehe 28 mwezi wa 5 ilikuwa ni mwisho wa mwezi kabisa wa mwezi wa 5 ndipo ndoa yao iliweza kufungwa. Sasa inakuwaje kuwaje bana, kwenye tarehe 24 mwezi huu wa 8 mke wake amejifungua. Ni jambo la kushangaza sana. Watu wengi sana wakaanza kujiuliza maswali, hii mimba ya huyu mke wa Jux mbona imekuwa ya kushangaza hivi? Wakiangalia tarehe 28 mwezi wa 5, siku ambayo walifunga ndoa yao rasmi, bana, mke wake alikuwa hana tumbo kabisa, alikuwa yuko flat na wala alikuwa haoneshi dalili zote kwamba yeye ni mjamzito. Na baadaye tukakaa kidogo, mwezi wa 7 tukaweza kuona picha wakaweza kuposti katika ukurasa wa Instagram na kuonesha wazi kwamba wanatarajia mtoto. Watu walishangaa sana na kuona imekuwaje kwaje miezi miwili tu mimba, tumbo limekuwa kubwa kiasi hicho, kwa sababu ukiangalia walifunga harusi mwezi wa 5 na mwezi wa 7 kwenye tarehe 24 mwezi wa 7 waliweza kuposti picha ambazo zinaonesha wazi kwamba Priscilla ni mjamzito. Sasa imekuwaje kuwaje kiharaka haraka kiasi hicho? Ukiangalia mwezi wa 5 walifunga harusi, mwezi wa 7 tumbo lipo kubwa kabisa. Waliwezaje kufanya? Yani huenda kile kipindi cha harusi walimbana tumbo au walifanyaje au walitumia njia gani ambayo ikaonesha wazi Priscilla hakuonesha kabisa dalili zozote kwamba yeye ni mjamzito. Na mwezi wa 7 tukaona picha kwamba tumbo limekuwa kubwa kabisa, na baadaye imeenda na mpaka ameweza kujifungua tarehe 24 mwezi wa 8 siku ya jana. Basi imekuwa ni furaha kubwa sana kwa Juma Jux, lakini pia imekuwa ni furaha kubwa sana kwenye familia nzima ya yule Priscilla ambaye ni mwanadada wa Nigeria. Na watu wengi sana walitamani kufahamu huyu dada amejifungulia wapi? Amejifungulia Tanzania au amejifungulia huko kwao Nigeria au amejifungulia wapi? Bwana, ukweli ni kwamba basi Priscilla alikuwa Canada, na sidhani kama Priscilla alikuwa ametarajia kujifungua mwezi huu wa 8, kwa sababu ukiangalia bado alikuwa yuko anaenjoy na maisha yake, na tulishuhudia juzi kati hapa walifanya baby shower na kuonesha jinsia ya mtoto na walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ilikuwa ni sherehe kubwa sana na waliweza kuthibitisha wazi kwamba ni mtoto wa kiume. Sasa baadaye mke wa Jux akaamua kwenda Canada kuenjoy maisha yake.
Na unaambiwa uchungu ulimwanza tu ghafla huko Canada, na baadaye wakaweza kumkimbiza hospitalini na akafanikiwa kujifungua salama salimini. Imekuwa ni jambo la kushangaza sana. Huenda huyu mtoto basi hakutarajiwa kutokea au tunaweza kusema kuzaliwa mwezi huu wa 8. Imekuwa ni ghafla ghafla sana, kwa sababu kuna baadhi ya sababu ambazo zinaweza kusababisha mama akawahi kujifungua, mama akachelewa kujifungua. Sababu ni nyingi sana za kidaktari ambazo huwa zinawekwa wazi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini yote ya yote tunaweza kusema tunampongeza Juma Jux, lakini pia rafiki kipenzi wa Jux msanii Diamond Platnumz na yeye pia ameweza kumpongeza Juma Jux kwa kumposti katika ukurasa wake wa Snapchat na kumwambia kwamba hongera Juma, hongera kwa kuitwa baba na wewe ni new daddy in town. Sasa ni jambo la kushangaza sana, lakini pia ni jambo la kufurahisha kwa msanii Diamond kuweza kumpongeza Jux. Bana, watu wao walikuwa ni marafiki wa karibu sana na urafiki wao tunaweza kusema umezaa matunda mengi sana kwa msanii Jux, lakini pia kwa msanii Diamond na yeye pia ameweza kupata faida nyingi sana. Ukiangalia kipindi ambacho Juma Jux alikuwa ana trend na ndoa zake, basi msanii Diamond alikuwa akizitumia zile ndoa kwa namna fulani ya tofauti. Ukiangalia Diamond ameweza kufahamika au kufahamiana na Wanigeria kwa kiasi kikubwa sana kupitia Juma Jux. Juma Jux alikuwa anajuana sana na wakwe zake, lakini pia ukiangalia familia ambayo Jux ameenda kuoa, familia ya Priscilla, bana ni familia kubwa sana kule nchini Nigeria, lakini pia ni familia ambayo basi ina wadhifa mkubwa sana huko Nigeria. Hivyo basi msanii Diamond ameweza kupata connection kubwa sana kupitia Jux, lakini pia kupitia mke wa Jux. Hivyo basi tunaweza kusema urafiki wao kwa kiasi kikubwa sana umekuwa na manufaa ambayo tunaweza kusema manufaa hayo basi kila mmoja ameweza kunufaika. Juma Jux ameweza kunufaika kwa kolabo nyingi ambazo Diamond amekuwa akimfanyia. Ukiangalia ngoma ya Enjoy, ukiangalia ngoma ya Ololufemi, bana, ukiangalia ni ngoma nyingi sana ambazo msanii Diamond ameamua kumpa shavu kubwa sana Juma Jux, na mpaka sasa hivi tunaweza kusema ngoma hizo zimeweza kufika mbali zaidi na zimeweza kumsababisha Juma Jux basi aweze jina lake kuwa kubwa. Ukiangalia kwa sasa hivi Juma Jux ana pesa. Juzi kati aliweza kutangaza rasmi kwamba anatamani kufungua kiwanda chake, japokuwa hajasema ni kiwanda cha kufanya nini, lakini anataka kufungua kiwanda chake. Sio jambo la mchezo kwa msanii tu kuja kufungua kiwanda na kuanza kuwaajiri watu awalipe nini na nini kama hivyo yani. Japokuwa Juma Jux amesoma na ana elimu kubwa sana, lakini tunaweza kusema mambo yake anafanya kwa akili sana na anafanya kwa ajili tu ya familia yake. Pongezi zimeenda nyingi sana kwa Juma Jux, lakini pia pongezi zimekuwa ni nyingi sana kwa Priscilla, lakini bado maswali yameendelea kubaki kwa mashabiki kwamba huu ujauzito wa Priscilla haueleweki, umekuwaje kuwaje? Wamefunga ndoa mwezi wa 5, mwezi wa 7 tumeonyeshwa tumbo liko kubwa kabisa, mwezi wa 8 mtu kajifungua, imekuwaje kuwaje? Ni mimba ya miezi mingapi? Ukipiga mahesabu hata useme labda alipata ujauzito mwezi wa 6, bado haifiki miezi 9 ambayo sisi tulitarajia. Lakini ni jambo la kushangaza na tunaweza kusema tayari wao ni wazazi. Hatuwezi kujiuliza sana, huwezi kujua watu waliweza kuweka mipango yao kwa namna gani. Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amo chao.